MCL Digital.
Kwa jina naitwa Albert Mmari, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, kampasi ya Mwanza. Hii kampasi yetu ni kitovu cha elimu na taaluma ya teknolojia ya ngozi hapa nchini Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita ili kuweza kujulisha umma na Watanzania wote kwa ujumla kwamba hapo kesho tarehe 19 Disemba mwaka 2019 tunataraji kuwa na mahafali yetu ya kwanza ya DIT Campus ya Mwanza. Katika mahafali haya tunataraji kuwa na mgeni rasmi ambaye ni waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Joyce Lazaro Ndalichako mbunge, ambaye atakuja kutunuku stashahada katika fani ya sayansi na teknolojia za maabara na pia kutambua vyeti na kutoa vyeti kwa wahitimu katika fani ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Tutakuwa na jumla ya wahitimu 118. Katika siku hii yetu ya kesho, tukio hili litatanguliwa na uzinduzi wa mradi mkubwa sana ambao kwa jina la Kiingereza unaitwa East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Program, EASTRIP. Huu ni mradi ambao una kusudio la kuongeza na kuboresha miundombinu ya taasisi, na sambamba na hilo, hiyo miundombinu itatuwezesha pia kuongeza udahili wa wanafunzi. Mradi huu utafadhiliwa na Benki ya Dunia ambao una thamani ya takribani dola za Kimarekani milioni 16.25.
Kwa jina naitwa Eric Mwijage Reshabula, ni mhitimu wa diploma ya sayansi ya teknolojia ya maabara hapa chuo cha DIT Mwanza. Katika namna elimu yangu inaweza ikasaidia uchumi wa sasa, uchumi wa viwanda. Huwezi ukaanzisha kiwanda bila research, tafiti. Na sisi ukiangalia kozi yetu imejikita zaidi ni kwa kumpa mtu mbinu za kufanya tafiti kuweza kupata majibu ya zile changamoto alizonazo. Hiyo ukiangalia kwa mfano kwa mwaka wetu tuliohitimu, katika research project tulizofanya, watu wamefanya project kuhusu mambo mbalimbali, athari za bakteria kwenye maji, watu wameangalia katika viwanda vya samaki uchafu unaotokana na ngozi katika ile filleting process, watu wametengeneza gundi ambayo gundi ikija ikiingizwa masokoni tunaweza tukaondoa utegemezi wa epoxies na gundi zinazotokana na mbao ambazo zinaharibu mazingira. Kwa hiyo hapo inakuwa ni ushindi wa pande mbili, tunatunza mazingira na pia tunatengeneza kitu ambacho tunaweza tukakiuza na kinaweza kikawapa ajira. Sasa huo ndo msingi sana sana wa kozi tunaosoma, kuwapa watu nguvu ya kuweza kufanya tafiti na hiyo tafiti iweze kusaidia katika kuboresha maisha ya kila mtu.
Kwa hapo kusema sayansi ni complicated sio kweli, sema ni fikra ambazo mtu ameshajiwekea akilini, lakini ukishaingia ukianza kuisoma sio complicated. Kwa hiyo ni kuwaondoa tu hofu kusema na sisi tunaweza, sio wanaume tu wanaoweza kufanya.
Usipopata nafasi kwenye viwanda, umejiandaaje wewe kwa ajili ya kujiajiri mwenyewe?
Nimejiandaa. Ajira zipo nyingi, sio lazima fani niliyosomea ndio nikafanya hii kazi hiyo hiyo, kwani nitafanyia hata sehemu nyingine.
Subscribe MCL Digital.